Inabidi right now kidogo niangazie baadhi ya story ambazo zinatrend kwenye tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki. So najua hii ndio sehemu pekee ambayo unapataga fursa ya kujua nini ambacho kina happen na kutrend kwenye tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki, burudani, hususan Bongo Flava, nadhani kwamba utakuwa tayari umeshakutana na hii. Jana Alikiba alitoa kauli ambayo Shishi ama Shilole hakuipendelea sana. Bad girl Shishi kama hakuielewa hiyo kauli. Sasa Alikiba alisikika akisema kwamba yeye hakumwalika Shilole kuja kwenye listening party ya album ya kwake ambayo inajulikana kama Only One King ambayo ilikuwa inafanyika hoteli fulani kule Dar es Salaam, Tanzania. Sasa Shilole baada ya kusikia hii bana design kama alipanic aina fulani hivi, akaamua kushusha ujumbe mrefu sana kwenda kwake Alikiba. Lakini awali kabisa Alikiba alikuwa amesema hivi.
Mimi sikumwalika huyo mtu.
Mm, mm,
Eh? Nakumbuka Shilole kuna kitu alisema kwamba yeye sijui nini na nini. Mimi sijamwalika Shilole. Na imetokea issue kama wanasema kwamba sijui issue ya chakula na nini.
mm. Yes.
Shilole mimi sijamwalika, mimi nimestukia tu Shilole yuko pale.
Yuko pale. Oh.
Umeelewa?
Mm.
Support. Kwa yani na nisingeweza kumkumbuka Shilole abadan.
Hold on kidogo, hold on kidogo. Sasa baada ya Alikiba kutoa hii kauli, ni design kama ni kauli ambayo haikumfurahisha sana Shilole. Alikiba nadhani kwamba umesikiliza kwa makini kabisa kusema kwamba yeye hakumwalika Shilole. Sasa hapo ndio patamu sasa. Movie ilianzia hapo. Sasa Shilole baada ya kusikia hii kauli, design kama alimind Alikiba na alishusha ujumbe mrefu sana kupitia kwenye Instagram ya kwake. Nataka nimnukuu moja kwa moja, japokuwa aliandika ujumbe mrefu sana, nataka niipitie kwa haraka haraka tu. Aliandika kama hivi: Hapana jamani, kila siku nakosewa nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa unanionea. Official Alikiba amemtag kabisa. Nashukuru sana leo umedhibitisha ulimwengu mambo yafuatayo. Moja, una kiburi cha kishamba, unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni la kweli kabisa, lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonyesha upendo tu hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja kwenda redio na kusema sijamwalika ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli. Shame on you Ali, ila kwa tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako nauli hushangazi. Pili, umedhibitisha kwamba wewe hauko organized kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kutafutwa na watu wako wakati hawajakutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaoangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako muhimu? Na hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi anakukaragaza, angeweza kualikwa bila wewe kujua. Nasibu humwezi, tusidanganyane, wewe ndio msanii wetu wa kimataifa. Sijapenda. Kwa ufupi, si kwenda kwenye shughuli kama mvamizi, nilialikwa, nime screenshot post yake na kupost hapo juu. Shughuli ile ya hovyo hovyo ya kupoa kama uji wa mgonjwa ilihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuchangamsha. Katika mazingira ya sasa, mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sasa nilienda kumwongeza followers. Kama nahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu. Kila nikialikwa Zuena mimi na kwenda kuonyesha upendo, na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali. Ana hasira zimeisha. Njooni Shishi Food tule ubwabwa. Alafu mmoja kati ya machawa wa Diamond Platnumz, kwa maana ya Baba Levo, pia kadrop kwenye comment section hapo chini kuandika kiherehere kimekuisha sasa. Kila siku nakwambiaga mtu anayekuthamini ni Diamond Platnumz tu. Unanielewa vizuri? Lakini pia nataka nikupeleke nyuma kidogo. Shilole amesema kwamba Alikiba aliweza kumpatia official invitation kupitia Instagram. Na nakumbuka post ya Alikiba ilikuwa imeandikwa hivi. Alikuwa ameweka post picha ya Shilole kwenye kama watu ambao watakuwa wanahudhuria listening party na kuandika hivi: Dada yangu mchakalikaji, yani kwa maana mchakalikaji na mpambanaji bad girl, na kumtagi kabisa official Shilole, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize mziki mzuri kwa furaha. Karibu sana, aka hashtag only one king album listening party na King Kiba. Na Shilole pia hakuchelewa, akadrop pale chini kwenye comment section na kuandika nakuja nakuja nafunikia ubwabwa hapa, ni wai mapema kukaa meza ya mbele, ni enjoy mziki mzuri na kuweka emoji za fire. Umenielewa eh? Sasa bifu ilianza hivyo na beef inaelekea kama hivyo. Sasa Shilole amemind sana kwa hicho ambacho Alikiba alikisema kwenye interview fulani kwenye kituo fulani kule Dar es Salaam, Tanzania. Sasa akaja na kusema kwamba Alikiba hana utu. Nimetoka kusoma caption yote, si kutaka ni mnukuu vibaya, imebidi nikusomee caption yote mwanzo mpaka mwisho. Sasa wewe pia nadhani kwamba utakuwa umemuelewa kwa namna yako pia, lakini beef kama imemnasa mtu mwingine tena. Gigy Money pia naye akaja akatoa yake ya moyoni akasema hivi.
Kwani angekaa kimya ile swali, angesema tu namshukuru Shilole alifika, nimependa, eti sikumwalika. That's too deep. No, you can't do that to me. No. Mm-mm.
Dadangu Shishi, I feel sorry for you, but baby, you are cool, you are a star. Shilole ni maarufu, hauhitaji attention ya mtu yoyote. Wanakutegemea, ndio maana walikualika. Team Shishi hapa. So team Chibu, team nani? Team Shishi. Kwa hiyo tunapambania team Shishi.
Asante. Wewe ambao umetoka kusikiliza hichi ambacho kina happen right now kwenye tasnia ya muziki Bongo Flava. What's your take on this? Nadhani kwamba utakuwepo pia na maoni yako, unaweza ku drop kwenye comment section kupitia hapo chini. Kuna comment section ambayo itakuruhusu kuweza kucomment, kuniambia wewe una feel namna gani, unahisi namna gani kutokana na hichi ambacho kinafanyika baina ya Alikiba na Shishi Baby. Bwana, mimi hapa najulikana kama Rama K. Thank you so much kwamba unafuatilia all the updates ambazo zinahusiana na muziki na burudani kiujumla.